Kitu pale Simba kuna gundu, kuna mikosi na mabalaa kibao. Kwanza timu imejaa waganga ile na wazee.
Sasa mwaleta kwa Kwani Musa.
Mimi nishawaambia mwenye uwezo wa kutuokoa ni Kwani Musa. Wanaenda wanapelekwa kwa wachungaji waelekeleweki, wapigaji wale, wanachukua maji sio wanaombea ombea timu mnamwagiwa mnashinda. Nendeni kwa Kwani Musa mkapate ibada na huduma ya uhakika. Kwa sababu gani? Wewe angalie Zimbwe, baada ya kutoka tu pale ya nani Simba, katua Yanga, kafunga goli timu ya taifa na reti yake kwenye mechi ya timu ya taifa ana 8.9 rate.
Simba imeongezeka. Kwa leo namuona pia akifanya vizuri zaidi.
Ndio huyo huyo man of the match atakuwa Fei. Ila atafanya vizuri Zimbwe.
Fei Simba atacheza au
Fei hatuwezi kumsajili kwa sababu gani? Hela. Tajiri yule namba moja sawa, tunamposti, lakini tajiri wa majarida yule. Ule utajiri wa Mo ni sawa sawa na wewe una kituo cha TV, si ndio? Lakini bosi labda mfano ni Kwani Musa, lakini unagonga views vinyama mno. Lakini wewe katika views zako hela inaingia kwa mzee. Sio nani, lakini tunaambia Kalunduka bana media yake ina views 300,000. Lakini zile views sio zako.
Sio za kwako, zinaingia kwa mshua.
Zinaingia kwa mshua no more. Mo ile hela sio yake. Ile hela bana ni ya mzee wao, ile ni family joint. Sawa, leo tumemposti ana utajiri wa trilioni 5.5. Lakini Mo unaambiwa hadi hela za boxer anatudai.
Lakini pale ujue gari kwenye matajiri waliopostiwa siku ya jana, gari pale hayupo pale.
Lakini angalia mabalaa anayoyafanya. Unajua kwa hivi Ghalibu ule ni utajiri wake alionao yeye. Ile ni hela yake. Bro, mimi nikiwa na 10,000 ya kwangu na kuzidi wewe mwenye 500,000 ya familia. Kwa sababu mimi 10,000 nikiamua kula ugali na kula. Nikiamua kununua kitu hapo nimekimisi nanunua. Lakini wewe usikufanya chochote hadi familia wasaini. Watie ruksa hela itoke hela ibaki.